E bwana, karibu sana tuziangazie michezo na burudani. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupasha taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata notification na taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mbele yangu ninaye Mnandi JR, mtaalamu wa dimba, unaweza kumuita Mnandi Simba Sports Club. Yeye ndo roho kwatu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mnandi, heri.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye amenijalia pumzi kadri siku ninapoamka, haijalishi unacho mfukoni ama huna. Jambo la kwanza, mtaji mkubwa na faida kubwa kwa mwanadamu ni pumzi. Ukiona pumzi ipo, mshukuru Allah, piga hatua, nenda katafute riziki.
Kabla sijataka kwenda mbali, hiyo neno tafsiri yake nini? Aluta continue.
Aluta continue. Kwanza hilo neno hapo limeandikwa Kireno. Hilo unaliona juu hapo. Naweza kalisoma kama limeandika Kiswahili. Hilo neno limeandikwa Kireno. Aluta continue. Maana kwa Kizungu ni struggle continue. Maana mapambano bado yanaendelea. Mapambano ya namna gani? Unaweza ukapeleka kokote pale. Hata wanywa pombe pia wana mapambano yao kwenye kushindana kunywa pombe kwenye baa. Wacheza football wana mapambano yao kwenye kucheza football. Lakini wote wale wanaoshindania jambo lolote pia kupata amani ya jambo lao pia wanapambana kutafuta amani ya jambo lao. Kwa hiyo kama sisi binafsi tunapambana kutafuta amani ya mioyo yetu ndani ya Simba Sports.
Kwani Simba haina amani?
Amani hamna blaza.
Eh?
Hamna amani blaza.
Kwa nini?
Rafiki yangu nyumba rafiki yangu ina tiles lakini juu huko bati linavuja. Yaani hata kutokea ukungu tu kidogo matone yanadondoka kwenye kitanda, unakuwaje na raha ya kulala ndani?
Mnandi.
Raha ya kulala ndani mvua uisikie inapogongwa kwenye bati. Sawa, lakini sio matone ya kudondokee. Lakini sisi nyumba yetu imepigwa rangi vizuri mpaka tiles chini. Lakini juu huko chekecho tunaita kwetu. Kidogo tu chwa chwa maji yako ndani. Sasa kuna amani hapo?
Nani huyo ambaye anawanyima mashabiki amani ndani ya Simba Sports Club?
Anatunyima mashabiki ni Murtaza Mangungu na jopo lake. Hao ndio wanainyima Simba amani na furaha ndani ya viunga vya Tanzania, ndani ya viunga vya Simba Sports pale Unyamani. Tumekuwa tuna amani kwa sababu kama jana kwa staajabu ya Musa tumeyaona Firauni. Yani jana tumepata masikitiko, maumivu makubwa kwa wana Simba. Na nimepokea simu nyingi baada ya kuiona ile interview ambayo tumeifanya sisi asubuhi jana ya kuonyesha kwamba Dr. Mohamed ambaye mwanaharakati mwenzetu tunaoipambania taasisi ya klabu ya Simba ikae njia kuu, akiwekwa ndani kinyume na utaratibu, kawekwa ndani zaidi ya siku 4 na vituo mbalimbali ameweka. Alianzia pale Mburahati Madoto, lakini akatoka pale akapelekwa Kariakoo Msimbazi, akatoka Msimbazi akaletwa Ilala. Sawa, siku ya juzi kuamkia jana. Lakini jana amefikishwa mahakamani kwa sababu kuna kakesi kingine kalizuka, tumeenda kulipa hela ya kutosha pale mahakamani jana. Tunamtoa pale Dr. Mohamed, tunarudi naye kwenye viunga vya uraiani kwake. Kwa hiyo kile kitu kiliniuma sana. Tukauliza Dr., nani alikuweka ndani? Anasema kwamba askari waliponifuata kunichukua, tena alikuwa kwenye hafla ya Mama Samia Suluhu Hassan, alikuwa naye Dr. Mo. Alipotoka pale askari ndio walipomchukua na kuanza kuzurura naye, baadaye usiku kwenda kumdondosha pale Mburahati. Lakini bado wakatoka naye wakazurura naye siku inayofuata wakaja kumweka Msimbazi. Wakazurura naye wakaja kumweka wapi? Ilala siku ya juzi. Familia yake haijui. Sisi familia ya Simba Sports pia hatujui. Mke na watoto wake hawajui. Niwape pole sana familia ya Dr. Mo. Niwape pole sana. Hili ni tukio gumu na ni tukio tata. Kiongozi wa taasisi ya mpira, huna mamlaka ya kumchukua mwanachama wako ama mshabiki wako kwenda kumweka ndani. Maanake ukimweka ndani, hiyo timu imeshakuwa ya kwako na familia yako. Ina maana mtu akizungumzia hiyo timu ameingilia maisha yako, ndo maana yake hiyo. Sasa tujiulize, tukio alilofanya Murtaza Mangungu, je, ile timu ya familia yake au ile timu ya familia ya Simba Sports? Mangungu amechaguliwa na wanachama. Mangungu hajateuliwa kufanya kazi ndani ya Simba. Leo unaweza kuniambia Ahmed Ally. Ahmed Ally yeye ameambiwa njoo hapa, amechukua ajira, ameenda kufanya kazi Simba. Ahmed Ally amechaguliwa na nani? Viongozi ndio wamemuona kwamba huyu anafaa kuwa kwenye taasisi ya usemaji, wakamleta Simba Sports. Lakini Mangungu watu wameacha muda wao, sawa, wameacha shughuli zao, wameenda pale kukesha kwenda kupiga kula. Leo unapata kula, unaenda kuwadhalilisha wale kupa zamana kukaa pale. Alo, huo ni msiba mzito sana. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa hiyo kupitia tukio la Dr. Mo tumemtoa jana Ilala pale, tunamwambia Murtaza Mangungu, ukimwona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji nywele zako. Vituo vya polisi havijawekwa kwa sababu ya Juma wala Shabani, vile vimewekwa kwa yoyote yule ambaye amefanya kitu tofauti, ataenda kuhifadhiwa pale kwa ajili ya usalama. Askari wapo kwa ajili ya kumlinda mwananchi na mali zake, ndo kazi ya askari, sawa. Lakini leo hii wewe unatumia nguvu yako ya pesa, unamchukua mtu anaenda kuzururishwa. Sasa yeye amekuwa wa kuzurura, yeye tena amekuwa nani? Ile ni kosa kisheria. Kwa hiyo tumwambie Murtaza Mangungu alichokifanya kumweka mtu ndani na hakutokea katika vituo vyote vitatu. Kisheria kama mtuhumiwa wako ameshakamatwa, utapigiwa simu na askari, tumeshampata mtuhumiwa wako yuko kituo fulani. Lakini Mangungu katika vituo vyote hakuna hata kituo kimoja ambaye kawasili kwenda kuhakiki mtuhumiwa wake yuko wapi. Hilo kosa kisheria.
Kwa hiyo kwa hili tunajua jeshi letu la polisi linafanya kazi kiweledi, lipo kikazi na yule wametumwa hatuwezi kuwalaumu, lakini tunamlaumu kiongozi wetu kuchukua sheria mkononi, kuikeuka katiba ya klabu ya Simba. Hakuna hata kipengele kimoja kilichoamurisha kwamba mwanachama akidai haki za klabu yake akawekwe ndani, lakini yeye ametumia ubepari, ametumia mwamba wake. Ila sisi tumwambie sawa, tumwambie hivi, kilichomkuta Kibeku na ungo kitamkuta.
Kilichomkuta?
Kilichomkuta Kibeku na ungo kitamkuta. Unakijua Kibeku? Kibeku unakijua? Ukijue Kibeku ni ule ungo ambao umeshatumika sasa, umechakaa, umevunjika, ndio kinaitwa Kibeku. Manake ungo mpya ambaye ndio yeye, na yeye anaenda kuwa Kibeku. Si umenielewa?
Kwa hiyo Mangungu
Ajiandae kwenda kuwa Kibeku. Sasa amemweka Dr. Mo pale, hajamweka ndani Dr. Mo na hajamsumbua Dr. Mo, ameisumbua Simba Sports. Sisi leo ukiona tumesimama kwenye kipaza tunaongea, tunawakilisha Tanzania nzima. Sawa, East Africa nzima na mabara mengine duniani tunawakilisha. Yeye anajua sisi tukisimama kuongea hawa wananichukia, wanachuki binafsi. Sisi Mangungu tunakula kwake. Tunalala kwake Mangungu. Tushai kwenda nyumbani kwake kumpigia kelele. Tunasimama kuizungumzia taasisi yetu. Sisi hatujawahi kufika kwake kuzungumza chochote na yeye.
hujawahi kuokota kwake.
Tunaitetea klabu yetu. Leo unachukua nguvu wapi ya kumchukua mtu askari wanamzururisha? Sawa? Ana kama mokota makopo anazurura nayo tu muda wote. Hii maana yake nini? Familia haijui. Alafu kwa bahati mbaya kwa maskini ya Mungu ametoka kwenye hafla ya mama na alipiga picha na Mama Samia. Alafu wewe mwenzangu na mimi Mgalainda kutogwa unamchukua mtu unaenda kumweka ndani anazurura zurura. Sasa tumwambie tu ajiandae kwenda kujibu bilioni 87. Ndio maana nimekuambia kilichomkuta Kibeku ungo kitamkuta.
B87 kuna nani?
Bilioni 87 baada ya kuwatuma wale wasimamia kucha kwenda kumwambia tajiri atoi hela ananunua wachezaji wa mafungu. Sawa, tajiri katoka na kajibu. Si umeelewa kwa makini? Kiongozi wa klabu ya Simba ambaye kapewa dhamana na wanachama pamoja na mashabiki, ambaye hii katiba mpya inawatambua mpaka mashabiki. Sasa mpaka leo hii tunakaribia mwezi, wiki ya tatu hii, hakuna Murtaza Mangungu wala wajumbe wake ambao tuliwachagua wakasimama wakalijibia lile. Tujiulize, tumewachagua viongozi wakawe mabubu? Eti tumewachagua viongozi wakawe mabubu kwenye Simba Sports? Au tumewachagua viongozi wakae pale kazi yao kama storekeeper, wanafungua geti na kufunga mwenye ofisi akiingia, si ndio maana yake? Na maana viongozi wa Simba sasa ni storekeeper. Tajiri akitaka anaingia, anatoka, unajaji wapi wakati wewe umewekwa pale ufanye kazi? Kwa hiyo tunataka tujue kama Mangungu na watu wake wao ni storekeeper ama ni viongozi halali waliochaguliwa na wanachama. Yes, akapeleka watu polisi. Sawa, tumwambie sasa polisi kule hajawekewa mtu mmoja tu. Sasa tumpeleke polisi.
Mnampeleka wapi?
Muuliza vizuri.
Mbona kama mnamtishia sasa amani Murtaza Mangungu?
Sisi hii nchi ni nchi ya amani, hatuwezi kumtishia mtu amani.
Sasa mnampeleka wapi?
Ndio nisikilize, mimi natoa kodi, nimekwambia. Yes, kampeleka Dr. Mo polisi na polisi wakawa wanazurura naye. Sisi hatumpeleki polisi Mangungu. Sisi ni waeledi na tunaelewa wa kutosha.
Mnampeleka wapi?
Sisi yule tunamnyoosha. Yes, storekeeper. Tunataka atujibu bilioni 87 aliyozungumza tajiri kaitumia ndani ya miaka 8. Bilioni 87 ndani ya miaka 8. Atujibu ile bilioni 87. Wamesainiana wapi? Na mkutano gani wa wanachama klabu ya Simba wamepitisha bilioni 87? Hilo ndo jambo ambaye atataka kutujibu. Yes, kaanzisha ngoma, sasa tunamaliza.
Kwa hiyo mnataka ufafanuzi wa bilioni 87.
Tunataka ufafanuzi wa bilioni 87. Na hii bilioni 87 hataijibia pale Masaki pale kwenye ofisi za Simba baada ya kuhamisha pale klabu pale, kwa sababu makao makuu ya Simba yako pale. Huwezi kuniambia makao makuu ya Simba yako macho kule Masaki. Makao makuu ya Simba pale na ofisi zote pale zipo. Sasa kitendo kilichowafanya watu wa ofisi pale kupeleka macho, sawa? Tunataka atujibu bilioni 87 alizozizungumza tajiri. Yule sio kiongozi wa Simba yule. Yule ni tajiri amekuja kufanya biashara Simba, pamoja na yeye ni mwanachama na ana mapenzi na klabu ya Simba. Lakini hakuja kama mashabiki, hakuja kama mwanachama, amekuja kama mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tunamchukulia yule kama ni mwekezaji wa klabu ya Simba, pamoja mwekezaji haujakamilika. Akatujibu bilioni 87 alizozitamka tajiri baada ya kutumwa wale wasimamia kucha kwenda kusema tajiri atoi hela ananunua wachezaji wa mafungu. Tunataka majibu kutoka kwa viongozi ambao wamepewa dhamana na wanachama pamoja na mashabiki. Leo sisi tukiongea ukweli tunawekwa ndani. Yule mtu anazalisha klabu kila siku. Ushawahi kumsikia akapewa taonyo? Unamjua?
Nani huyo?
Mchome Mapovu. Mpaka juzi hapa kachapisha jezi ya ubingwa na yupo kwenye gari la wazi anainua kwapa na logo ya klabu ya Simba. Ile maana yake ni kuidhalilisha klabu. Kuna kiongozi katoka kumpa onyo yule. Kuna kiongozi kaamrisha jeshi la polisi akamatwa awekwe ndani. Mchome Mapovu. Mpaka leo yupo anadunda na anaendelea kuitukana Simba. Leo sisi tunaodai haki kwa nia njema klabu yetu bila kuvunja amani ya nchi. Mtu anamchukua mtu, anawatuma polisi kwa hela zake, wanamzurura nayo kama muokota makopo. Sasa tunamwambia yule wamezurura nayo, sema Ngungu hatuzururi nayo, sema Ngungu tunatamba nayo.
Mangungu?
Tutatamba nayo.
Yesu alituma jeshi la polisi wazurure nayo, ikifika usiku anaenda kumpunzisha. Sisi Mangungu hatutozurura naye. Sisi Mangungu tunatamba naye. Jeshi la polisi limetumiza matakwa yao. Sababu hata mimi hapa nikiambia jeshi la polisi fulani ananisumbua, watachukua matakwa yangu wataenda kumchukua sababu alikuwa na arabi. Maana alikuwa anatafutwa. Haya, kaiba yule. Kaua yule.
Mimi na tujadili hilo.
Ndio maana nakwambia Mangungu sasa alijifanya mbepari. Sisi tutamuonyesha kidigitali. Yes, mbepari. Sisi tunamuonyesha mfumo wa kidigitali. Asituone sisi tunasimama kwenye vipaza tunazungumza, wapiga kelele, wauza supu. Sawa, wauza miwa kwenye vijiwe. Tutamuonyesha kwamba sisi tuna zamana ya klabu ya Simba. Tunataka kujaji sasa mali za klabu ya Simba na maendeleo ya klabu ya Simba. Atuambie bilioni 87 wamesainiana mkutano gani alizosema tajiri kazitumia, na mpaka leo wako kimya, wanashindwa kujibu. Hawa wanastahili kubaki ndani ya Simba. Sasa hiki alichokianzisha hiki, sisi tunamalizana naye. Yaani sisi kama kutuchukia atatuchukia kupitia hii. Sasa kama ana uwezo kuzuia faili tuwapeleka sisi mahakamani akazuia. Na kama anaweza tukimaliza sisi kufanya ile jambo letu la vipindi, atufuate aje atuteke. Maana polisi tutajulikana, aje atuteke. Mwa siku nne hajulikani, familia yake haijui, sisi hatujui. Lakini jana tumejua. Na tumemtoa muda huo huo, asubuhi tu na mapema tu. Kwa sababu sisi polisi ndio nyumbani kwetu, mahakama ndio tunakoishi, tunakofanya kazi. Sasa alijua kwamba sisi tunaogopa. Tumeenda mahakamani mapema tu. Kile kinachohitajika tumemaliza, alafu watu wale wanaondoka zao. Sasa tumwambie Mumtaza, jiandae, tia nywele maji mapema, ili kalianzisha na atalinywa. Hawa wasimamia kucha ambao wanakupa pampu kila siku fanya haya, tunajua sio yeye. Kuna wasimamia kucha. Unawajua wasimamia kucha?
Kina nani hao?
Hao ambao wanaenda kwenye shughuli hata mia hawana, wanasubiri kupewa pilau la bure. Hao wasimamia kucha. Hao walompa pampu wasimamia kucha, tumwambie umemuingiza kingi. Draft ilishaisha. Draft limeshaisha, ajiandae, tunaandaa faili.